Yeriko uifurahie nchi yako ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabili nini? Yeriko uifurahie nchi yako ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona mambo mengi, tukaona Yeriko ni nini. Amen. Tukaona Yeriko ni kitu cha kutisha, ni kikwazo, ni ukuta mkubwa mnene ambao ulikuwa ni kizuizi kikubwa sana cha wana wa Israeli kurithi nchi ya ahadi. Haleluya. Ilikuwa ni lango la kuingia katika baraka ambazo Mungu aliziwaandalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona kwamba ili wana wa Israeli waingie katika kuirithi ile nchi ya ahadi, ilitakiwa ukuta wa Yeriko uvunjike na kuanguka ili ukaifurahie nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona Yeriko ni kitu ambacho kinatisha, lazima tukabiliane nacho kwa nguvu, kwa mamlaka, ili tuweze kufikia nchi yetu ya ahadi. Kila mmoja ana nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwandalia. Amen. Bwana amekuandalia mambo mazuri katika maisha yako. Baraka tele Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kuna neema mbalimbali Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Kuna fursa Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Hizo fursa wakati mwingine shetani anazizuia, anakuzuia usizione zile fursa zilizo nzuri, ili uweze kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya shetani ni kuona kwamba wewe hauzioni zile fursa, huoni baraka ambazo Mungu alikuandalia na usifikii. Kama ni ukiziona basi uzione kwa mbali, usizikaribie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona kwamba lazima tukabiliane, tuikabili Yeriko kwa nguvu ili tuweze kuirithi nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajifunza habari za Yoshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yeye Yoshua alichukua nafasi ya kuongoza wana wa Israeli baada ya Musa kufa. Bwana akamwambia kwamba nasema na wewe Yoshua, wewe utakaorithisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Bwana asifiwe sana. Akasema kama nilivyotembea pamoja na Musa ndivyo nitakavyotembea pamoja na nani? Na wewe Yoshua. Usiogope, uwe na moyo mkuu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambapo yamkini Yoshua alikuwa na wasiwasi, aliweza kupata tashwishi baada ya kuona kwamba mtu wake wa karibu ambaye ni kiongozi wake Musa kuondoka, kwamba itakuwaje? Lakini Mungu anamhakikishia kama nilivyokuwa pamoja na nani? Na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tusome tena maandiko yetu ambayo tuliyosoma wiki iliyopita. Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka 9 kama vile vinavyoonekana pale. Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali itakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili, mlima huu na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa na mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zako ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na moyo na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya yake mchana na usiku, Upate kuangalia kutende sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe sana. Maneno haya maneno makubwa ambayo ukiyasikiliza, kama ulikuwa uko chini, lazima uinuke. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa na wasiwasi, lazima utiwe nguvu tena. Haleluya. Ukisikia maneno haya, ukasome tena kwa upya. Soma maneno haya, ni maneno ya maagano ambayo Mungu anasema na Yoshua. Maneno ya maagano kwamba sitakupungukia wala kukuacha kabisa. Haleluya. Akasema nyayo zako zitakapokanyaga nimekuamuru. Bwana asifiwe sana. Kila utakapokanyaga nimekupa. Haleluya. Ni uhakika, ni maneno ya uhakika, maneno ya uthibitisho kwamba Mungu yuko pamoja na nani? Na Yoshua mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo alivyomwambia na sisi maneno haya kwetu, tunakuja kwetu, Mungu amesema hata tupungukia wala fani hata tuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tuwe na moyo mkuu wakati tunakabiliana na Yeriko. Unapokutana na makwazo katika maisha yako, vikwazo ambavyo vimeinuka katika maisha yako, anataka uwe na moyo mkuu. Tunaona kwamba unapokabiliana na Yeriko usilowe mbele ya adui. Amen. Usianze kuogopa kutetemeka. Usiogope. Amen. Adui sio kumchekea. Lazima kukabiliana naye kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta wa Yeriko ulikuwa ni kikwazo kikubwa sana Yeriko kwa wana wa Israeli. Lakini Bwana aliwapa maelekezo kubwa na Bwana alitenda kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku tunaona wana wa Israeli wanarithi nchi ya ahadi, wanafurahia, wanasahau yote ambayo walikutana nayo katika njia wakati wanaelekea kule kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Yoshua alikuwa katikati ya watu watatu wa nguvu ambao Bwana alijivunia nao. Haleluya. Kuna watu 12 waliteuliwa kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Walifika kule wakaona jinsi gani nchi ya ahadi ilivyo nzuri. Amen. Wale watu 12 walikuwa ni watu ambao wanawasilisha makabila yao, wanawakilisha makabila yao. Kwa hiyo watu watatu tu waliokuja na habari njema, na Yoshua alikuwa mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Ni kweli wanakuwa na nchi ya ahadi nzuri yenye matunda mazuri. Wanasema kuna nini? Kuna nchi ya maziwa na nini? Na asali. Kama unapenda maziwa, sio? Maziwa mazuri. Asali ni tamu. Anasema na habari ya nchi ni habari ya nchi nzuri yenye maziwa na nini? Na asali. Amen. Sasa jamani, watu wetu tukaiteka ile nchi, watu wanainuka na kusema kwamba jamani, ile nchi hatuwezi kufanya nini? Kuiteka. Na watu wachache ambao mioyo yao ni midogo, imeyeyuka. Anasema ile nchi hatuwezi kufanya nini? Kuiteka. Kuna watu wanene, wanefi, wakubwa, wanatisha. Anasema ni nchi inayofanya nini? Inayowala watu. Lakini tunaona kwamba kati ya watu 12 ambao walienda kufanya nini? Kuipeleleza nchi ile, watu 12 wote walirudi. Hakuna mtu ambaye mmoja alifanya nini? Aliyeliwa nao watu. Mungu atusaidie sana. Lakini tukakumbuka kwamba alikuwa Yoshua pamoja na watu wengine kina Caleb. Wakasema kwamba hapana, ile nchi ni kweli, lakini tunafanya nini? Tunakwenda kuiteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yoshua alikuwa na roho ya uaminifu na moyo wa ushujaa mwingi kwamba hata kama kuna watu warefu, wanene, kuna hali ya kila namna, lakini tunakwenda kufanya nini? Kuiteka ile nchi na kuchukua ahadi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukasema lazima tuwe watu wa imani. Amen. Tuwe watu wa imani, tuwe watu wa ujasiri, tuwe watu waaminifu, tuwe watu wenye utii, ili Mungu aweze kutusaidia kukabiliana na vikwazo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukaona kwamba Yoshua alikuwa na sifa ya kipekee kabisa, ambapo Mungu anasema kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye roho ndani yake. Kwa sababu gani? Alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa katikati yake. Haikuwa rahisi kuwa na moyo wa ushujaa namna hii. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tukutana na mambo mazito makubwa, kama roho wa Mungu hayuko ndani yako, unatetemeka, unaogopa, unazimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba huyu mtu alikuwa na roho nyingine.
Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa sifa mojawapo kubwa. Maana yake alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake anayemsaidia kukabiliana na hali zote ambazo anakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukuta wa Yeriko lazima uanguke ili tuweze kuirithi nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba unajua nini kwamba katika maisha yako kuna Yeriko. Amen. Lazima ujue Yeriko yako ni nini katika maisha yako. Ni kikwazo gani ambacho kinakufanya wewe usimuone Mungu, usione neema ya Mungu katika maisha yako? Lazima utambue. Tukasema kuna wakati mwingine inaweza kuwa ni hasira ya muda mrefu imekaa kwako, hiyo ni Yeriko. Mungu hataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukabiliane nayo. Amen. Lazima ukabiliane nayo, kikwazo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa amani. Amen. Ni Mungu wa nini? Wa amani. Ni Mungu wa furaha. Anataka tuwe na furaha katika maisha yetu. Anataka tuwe na amani katika maisha yetu. Na tunapokuwa na amani, Mungu anapenyeza vitu vyake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tumeikunyata, tumekaa na ghadhabu, tumekaa na hasira za muda mrefu ambazo ni kikwazo cha Mungu kufanya kazi katika maisha yetu, cha Mungu kuachilia baraka katika maisha yetu, cha Mungu kuachilia fursa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu wa muda mrefu umekaa, tuna uchungu wa muda mwingi ndani yetu, hautaki kutoka. Ni Yeriko, lazima ukabiliane nayo ili Bwana aachilie neema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tukasema kwamba Yeriko inatisha. Amen. Yeriko ifanyaje? Yeriko inatisha. Ni kitisho kikubwa. Yeriko husimama katikati ya baraka zako. Inasimama katikati yako wewe na nini na baraka zako. Inasimama katikati, inakutinga. Utakwenda huku anasogea. Utakwenda juu anaenda na yeye anakuzuia. Usione fursa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeriko kichachamaa, unaweza kukata tamaa. Ukaona kama Mungu hayupo katika maisha yako. Lazima utambue kwamba shetani siku zote halali, anapambana kwa ajili ya kutuzuia tusione baraka katika maisha yetu. Tukasema kwamba licha ya kwamba yote yanatisha, Yeriko inatisha, lakini mwisho wa siku Yeriko lazima ashindwe katika maisha yetu. Haleluya. Yeriko ilikuwa inatisha, lakini ilikuwaje? Si ilianguka? Ilianguka katika jina la Yesu. Kwa jina la Mungu. Yeriko ilifanya nini? Ilianguka. Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Alikuwa pamoja na Yoshua na Bwana aliwatetea. Haleluya. Kwa lazima Yeriko anguke. Lazima ukuta wa Yeriko uanguke. Lazima ashindwe. Kuna wakati majaribu yanapambana na wewe, kila hali zinapambana na wewe, lakini hazitashinda kwa sababu Bwana ni mshindi siku zote. Amen. Bwana ni mshindi. Haleluya. Tukaona kwamba neno ambalo Bwana alimwambia Yoshua ni kwamba uwe hodari na moyo nini wa ushujaa, usiogope. Hilo neno ni neno letu kwetu sisi sote hata leo hii. Haleluya. Na kutia moyo, usiogope katika mazingira ambayo unapitia. Amen. Hata kama ni ukuta mrefu kwa mbele yako, hata kama unapita katika jangwa nene, jangwa kubwa halina maji, halina kivuli ndani yake, bado Bwana anasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, uwe na moyo mkuu, uwe na ujasiri mkuu. Bwana ataka usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba unapopita katika hali hizo, sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu ndani yako. Usiwe na hofu. Ikatae hofu katika jina la Yesu. Hofu ikiinuka, hofu inasababisha usione wema wa Mungu katika maisha yako. Hofu ikiinuka inasababisha ujasiri wako uondoke. Kwa sababu ujasiri nini? Ujasiri ni kile kitendo cha wewe kuona changamoto ulionayo na kuidharau. Haleluya. Na kuidharau kwamba si chochote mbele za nani? Mbele za Mungu wako ulionayo. Huwezi kuwa na kiburi mbele ya changamoto unazopitia nazo kama huna Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanakuona siku zote Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yeriko itaogopa kwa sababu Bwana yuko katikati yako. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo tukaishia kwamba lazima tuombe uwezesho wa nani? Wa Mungu katika kukabiliana na Yeriko. Haleluya. Tukabiliana nani? Na Yeriko lazima tuhitaji uwezesho wa Mungu. Tutatumia muda mwingi kumhitaji Mungu kuliko kupambana kimwili, kutumia nguvu zetu. Yoshua angeweza kuamrisha majeshi yale kwamba jamani, sasa tutumie vitu nguvu za kijeshi. Sawa, tupambana ukuta huu, tubomoe bomoe, tuweze kuondoa matofali kama ni mawe, mwisho wa siku ukuta uanguke. La hasha, Bwana aliwapa maelekezo maalum mahususi ya kuweza kukabiliana na nini? Na Yeriko. Mwisho wa siku wakashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tukasema kwamba tutaangalia mchakato ambao unatufundisha, mchakato wa ukuta, kuanguka ukuta wa Yeriko unatufundisha nini? Tunajifunza nini? Amen. Amen. Unatufundisha nini? Tukasema kwamba katika funzo hili, katika habari ambayo tuliisoma ya Yoshua na habari ya kuanguka kwa kuta ya Yeriko, unatufundisha mambo makubwa ambayo lazima tuyafuate. Kwanza, tunatufundisha namna gani Israeli walivyosikiliza sauti ya Mungu. Amen. Kusikiliza na kufuata sauti ya nani? Ya Mungu. Ndiyo funzo kubwa ambayo tunataka tuondoke nalo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima tujifunze kusikiliza na kufuata maelekezo ya Mungu katika maisha yetu. Sisi lazima tujue kwamba tuko tofauti. Tuko tofauti sana na watu wengine. Unajua hivyo? Haleluya. Hebu tusije na unajua wewe ni tuko tofauti na watu wengine. Eh? Unajua wewe uko tofauti na watu wengine? Watu wa Mungu. Wewe ni very unique, wengine wanasema very unique. Kiswahili chake ni nini? Mtu maalum, mtu wa kipekee. Wewe ni pekee sana.
Amen.
Wewe huwezi kujilinganisha na mtu mwingine yoyote. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa pekee. Na Mungu anakuangalia kwa upekee huo huo ambao anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni wa pekee. Kwa hiyo lazima tuwe na nafasi ya kumsikiliza Mungu na kufuata Mungu na maelekezo yake. Mungu anataka nini katika maisha yetu? Haleluya. Sisi tumeokoka na Bwana ametufanya tuwe watoto wa watu maalum, watoto wake. Kwamba kama sisi ni watoto wake, Mungu anatuhudumia kwa upekee sana. Anatuangalia kwa jicho la tofauti sana na watu wengine. Mimi Mungu ananitazama kwa jicho la pekee la tofauti na watu wengine wote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukijiona hivi, hatakuwa na wasiwasi katika maisha yetu. Hatakuwa na hofu katika maisha yetu. Hatakuwa na woga katika maisha yetu. Utakabiliana na chochote kilicho mbele yako, kwa sababu Bwana wewe amekufanya uwe maalum. Haleluya. Unapotoa maisha yako kwa Yesu, unapotoa asilimia zako zote 100 kwa Yesu, unajihakikishia ushindi wa 100% katika maisha yako. Unajihakikishia 100% Mungu kuweka makazi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo makubwa tutakayozingatia hapa ni namna gani Israeli walivyokuwa wanasikiliza na kufuata maelekezo ya Mungu katika kukabiliana, kupambana na kitisho cha ukuta wa Yeriko katika kuingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona kwamba walielekezwa watazunguka ukuta wa Yeriko mara ngapi? Mara ngapi? Mara 7. Wakiwa na maelekezo. Sawa, mtazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Na sasa ni kama ilikuwa kama kwa kanisa, yaani kama unazunguka hapa na hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa ukuta mrefu mnene walizunguka. Walizunguka.
Akawapa maelekezo kwamba ile mara ya saba tarumbeta zitakuwa wanapiga, watu wanapiga makelele. Haleluya. Unapiga makelele ukuta ufanye nini? Ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakusukuma kuambia kwamba haya siku ya hiyo mara siku ya saba na hiyo mara saba mtafanyaje? Mtausukuma ukuta? Hapana, mtapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni maelekezo maalum ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuona kwamba Mungu anatusikizisha nini katika masikio yetu ya roho. Haleluya. Katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako, katika safari yako ya kwenda mbinguni, Mungu anakusikizisha nini? Mungu anakuelekeza nini? Anakupa maelekezo gani mahususi ya kuweza kukabiliana na hali ambazo tunazo katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mambo saba tutaenda kuiangalia mchana wa leo. Nimesema hivi, katika funzo kubwa ambalo tunataka tuliangalie, habari ya kuanguka kuta ya Yeriko ni habari ya kufanya kusikiliza na kufuata maelekezo mahususi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Je, tunajifunza nini? Jambo la kwanza, tunajifunza kwamba tunataka tuendelee kumfuata Mungu hata kama safari yako ni ngumu na inakuwa na mambo yasiyotegemea. Najua hapo safari hatuwezi kuona kwamba safari yetu ina changamoto gani. Kama una safari leo hii unataka kwenda Dar es Salaam, sidhani kama ukiwa unajua kwamba ukifika Kitonga utapata ajali, sidhani kama utaendelea na safari. Sio rahisi, sio jamani? Sio rahisi. Sababu unajua kwamba safari yangu itakuwa njema, itafika salama. Amen. Kwa hiyo unapoanza safari yako, unapoendelea na safari yako, lazima tuendelee kumfuata Mungu hata kama safari yetu ni ngumu na inakutana na mambo ambayo hatukuyatarajia wala kuyategemea. Bwana asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli wanasikia habari ya nchi ya ahadi, kuna neema mbalimbali, kuna asali, kuna nini? Maziwa. Walikuwa wanatamani wafike tu wakaone hiyo nchi ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapoangalia safari yao ilikuwa na mambo mengi, ilikuwa na vikwazo vingi. Haleluya. Lakini ililazimu waweze kubeba changamoto zote ili waweze kufanya nini? Kuirithi nchi ya ahadi. Haleluya. Uhalisia ni kwamba haikuwa rahisi kupenya kwenye ukuta wa Yeriko. Haikuwa rahisi. Kwamba kuna mwanya wanaweza kapenyeza pale wakatokea. Haikuwa rahisi. Ilitakiwa ukuta wa Yeriko fanye nini? Uanguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanakabiliana na ukuta wa Yeriko katika safari yao. Sio mwisho wake. Amen. Najua kuna watu wanasema kwamba sasa basi huko hatuwezi kwenda. Kwa ukuta huu safari yangu imeishia hapa. Lakini ilitakiwa wakabiliane nao ukuta ili waweze kufikia nchi ya ahadi. Haleluya. Tunaona kwamba Yoshua pamoja na wana wa Israeli walikabiliana na kitu ambacho haikuwa rahisi kukimudu. Lakini walimtafuta Mungu kwa imani na tumaini na ahadi za Mungu. Mwisho wa siku walifanya nini? Walirithi nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuendelee kumtafuta Mungu, kumfuata Mungu hata kama safari yetu na changamoto na gani, na changamoto ambazo hatukuzitegemea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uendelee kupambana, usivunjike nini moyo, usikate tamaa. Haleluya. Sisi waamini wote tunaweza kutangaza ushindi katikati ya njia ngumu. Haleluya. Katikati ya njia ngumu lazima utangaze nini? Ushindi. Utamke. Kuna nguvu ya kutamka katika maisha yetu. Haleluya. Kuna nguvu ya kutamka kwa ushindi. Haleluya. Kuna nguvu ya maneno yanayotoka katika vinywa vyetu, yanaweza kuashiria kushinda au kushindwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka Yoshua wakati kuna mmoja anasema kwamba ile nchi Bwana hatuwezi kuimudu, kuna watu warefu wanene wanakula watu. Haleluya. Lakini Yoshua pamoja na wenzake wawili wakasemaje? Akasema hapana, tunaweza kufanya nini? Kuiteka ile nchi bila shaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa maneno ya kuumba ushindi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutamke sisi tunakutana na changamoto katika maisha yetu. Tunakutana na elimu katika maisha yetu. Lazima tutangaze ushindi wa kweli katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunakutana katika nchi ngumu namna gani katika maisha yetu, lazima tutangaze ushindi na kumtafuta Mungu na kumsikiliza yeye. Mungu atupe maelekezo gani katikati ya changamoto ambazo unazipitia. Haleluya. Habari hii inatufundisha na kutukumbusha umuhimu wa kumtegemea Mungu. Amen. Umuhimu kweli wa kumtegemea Mungu. Israeli walimtegemea nani? Mungu. Umuhimu wa kumwegemea Mungu. Kumwegemea na kumtegemea vitu viwili tofauti. Mtegemee Mungu, mwegemee Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unajua maana kuegemea? Hapa nilipo nimeegemea. Sababu kuna nini? Kuna support. Amen. Nimeegemea, kuna support. Haleluya. Na support hiyo lazima inakuwa na nguvu kuliko mimi. Amen. Ukiegemea kitu ambacho hakina nguvu kinafanyaje? Kinaanguka. Amen. Ukimwegemea Mlandali ataanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko Mlandali. Bwana asifiwe sana. Mwende ukimwegemea mama Mwende, kuna ukimwegemea atachoka, ataanguka. Haleluya. Mwegemee nani? Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wanamwegemea mchungaji usiku, kuna bundi anapiga mchungaji, kuna bundi kwenye nyumba. Anamwegemea nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunajifunza kwamba lazima umtegemee Mungu, kumwegemea Mungu na kumtumaini nani? Mungu. Ni funzo ambalo tutajifunza asubuhi ya leo. Kwa hiyo hata kama njia zetu ni ngumu, changamoto katika familia zetu, katika wokovu wako, katika kazi yako, katika biashara yako, unakutana na vitu ambavyo ni vigumu. Mtegemee Mungu, mwegemee Mungu, mtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu tuseme neno kwa wote. Mtegemee Mungu, mwegemee Mungu, mtumaini nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika safari ngumu usimtegemee mwanadamu. Usimwangalie mwanadamu. Haleluya. Hata huyo mwanadamu anamhitaji nani? Mungu. Wana wa Israeli katika safari ile walimhitaji nani? Yoshua. Lakini Yoshua naye alimtegemea nani? Mungu. Mungu akawa anawekeza ujasiri ndani yake katikati ya Yoshua. Anawekeza nguvu. Anawekeza maneno ambayo ataenda kuambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo njia pekee inayosababisha mambo yasiyowezekana yawezekane katika jina la Yesu. Ukimtegemea Mungu, mambo makubwa ambayo unafikiri mambo haya yameshindikana katika maisha yako, Mungu anayaweza. Haleluya. Haleluya. Nimesema jambo la kwanza ni nini? Tujifunza nini? Kwamba katika safari yako tunataka kuendelea kumfuata Mungu hata kama safari yetu inakutana na changamoto au mambo ambayo hatukuyatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitarajia kama ukiokoka tu mambo ni mteremko, lakini hakuna mteremko. Endelea kumtafuta Mungu. Amen. Ulitegemea ni tambarare, hakujawa tambarare. Ulitegemea baraka za kutosha za kumwagika, bado na baraka zitakufikia. Endelea kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tunaposikiliza tunaweza kupata fursa ya Mungu akiongea nasi. Tunakumbuka habari ambapo Yoshua sasa anapewa maelekezo. Alipata muda wa kusikiliza. Ndipo alipopata nafasi ya kusikia Mungu anasema nini juu ya safari ile. Ndipo alipata nafasi ya kusikia Mungu anatoa maelekezo gani kukabiliana nini na ukuta wa Yeriko. Bwana Yesu sana. Hakukurupuka kama wengine wanasema mtu kukurupuka. Hakukurupuka. Alitamani kupata maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapojua kama Mungu tunamsikiza Mungu na Mungu anaongea.
Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro, mkwewe kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa moto, nacho kilikuwa kijiti kuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Haleluya. Bwana alipoona vile amegeuka ili atazame, akafanyaje pale? Amen. Amen. Akafanyaje? Akamwita. Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Maana yake alifanya, akaitika. Bwana asifiwe sana. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako Mungu miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Maana yake mawasiliano, conversation. Sasa manini wanaweza kujadiliana. Mungu anaongea, Musa anafanya nini? Anaongea, lakini alianza kwanza kuona kwamba je, Musa atasikiliza? Amen. Kwa hiyo Musa alipopata nafasi ya kugeuka ili atazame, Mungu akaweza kuongea naye sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuongea naye. Akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi yayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana asifiwe sana. Akasema, nimesikia kilio chao. Kwa hapo tunachoangalia hapa namna gani Musa alikuwa tayari kusikia Mungu anataka kusema nini. Bwana asifiwe sana. Ile attention, usikivu wa Musa ndio ulifanya sasa Mungu aweze kuongea naye, kusema juu ya ujumbe ambao anataka kuufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingi Mungu anataka kuongea na sisi, hatuko tayari. Tunarukaruka, hatumpa Mungu nafasi aongee na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kweli tunapita katika hali ambazo sio sawa sawa. Tunapita katika changamoto. Tumekutana na ukuta wa Yeriko mkubwa, lakini hatujatulia. Mungu atupe strategies, atupe mikakati ya kukabiliana na huo ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka akupe njia rahisi, hata kama ni ndefu, hata kama ni ngumu. Hiyo ndio njia ambayo Mungu afanye, anaichagua uipitishe, upitie ili uweze kukabiliana nayo, ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipengele muhimu katika habari hii ni kuanguka ukuta Yeriko ni kwamba Mungu, msaada wa Mungu upo katikati ya maisha yetu, kama tunatoa sikio letu na kumsikiza Mungu anataka kufanya nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ambayo tukutana nazo, lazima sikio letu liwe tayari kusikiliza Mungu anataka kusema nini, atoa maelekezo gani ya kukabiliana ili tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba Mungu aliongea na Yoshua, naye Yoshua akasikiliza. Yoshua asingekuwa tayari kusikia maelekezo ya Mungu, wangekesha, wangefanya mengi sana, wangeimba, wangefanya nini, lakini ukuta usifanye nini? Usianguka bila kusikiliza maelekezo nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alitumia muda mwingi Yoshua kumsikiliza Mungu na kutafuta mwelekeo wa kukabiliana na Yeriko. Muda gani tunatumia kumsikiliza Mungu? Tunatulia ili Mungu aseme na sisi, ili Mungu atuelekeze.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuwe na sikio la kusikia. Na watu wanasema kwamba lazima tuwe watu wa kusikiliza sana na kuongea kidogo. Haleluya. Haleluya. Mungu anahitaji muda na sisi. Mungu anahitaji muda wangu, aseme na mimi, anipe nielekeze. Katika vita yako unayopitia, Mungu anahitaji umpe nafasi ili akuelekeze. Vita ya maneno haisaidii. Vita ya vichambo haisaidii. Amen. Haleluya. Matusi hayasaidii. Kulalamika hakusaidii. Tunatakiwa kumsikiliza Mungu. Anaongea nini? Anatupa mwelekeo gani wa kuweza kukabiliana na yale ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakristo wa leo tunajifunza kwamba kuna umuhimu wa kumpa Mungu nafasi. Kuna umuhimu nini? Kumpa Mungu nini? Nafasi. Mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Mtikise jirani yako. Kuna wengine nao wanaanza kuomba. Mtikise jirani yako, mwambie mpe Mungu nafasi. Mpe Mungu nafasi. Tujampa Mungu nafasi. Aongee na sisi, atushauri, atuelekeze. Haleluya. Unajua ukiangalia kitabu cha Kutoka 33 pale, ukiangalia vile Musa ambavyo alikuwa anaongea na Mungu. Na Mungu akawa anajadiliana naye. Akamwambia Bwana, Mungu anampa jukumu Bwana, hawa watu wavushe watu hawa wapeleke kwa sababu Bwana Mungu. Mimi nitajuaje kama uko pamoja na mimi? Amen. Amen. Maana yake nini? Musa alikuwa anataka uhakika wa Mungu katika maisha yake. Katika safari hii Mungu upo? Maana watu wakati ni wabishi, wakati mwingine ni wakorofi. Wenyewe wanataka mambo mazuri tu. Nihakikishie kwamba kama uko na mimi ukinipa maelekezo sawa, mimi niko tayari. Maana alikuwa tayari kumsikiliza Mungu. Mungu anasema nini katika maisha yake? Tumpe Mungu nini? Nafasi na kusikiliza Mungu anataka nini. Amen. Tunapotulia na kutumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, Mungu anaongea na sisi. Amen. Amen. Je, tunasoma neno la Mungu? Tunatumia muda mwingi kutafakari neno la Mungu. Mungu anasema nini? Mungu aliongea nini? Mungu alifanya nini? Na Mungu anaweza kufanya nini katika maisha yako? Amen. Je, tutumie muda kuomba? Tutumie muda kuabudu? Hiyo ndio nafasi Mungu anahitaji. Anatamani ukae kwenye neno lake, aongee na wewe. Amen. Ataongea kwa neno la Mungu. Ataongea ukiwa katika ibada. Ataongea ukiwa katika kumtafakari Mungu. Ataongea ukiwa kwenye maombi, ataongea na wewe. Njia zote hizo zimekuwa ngumu. Zote hizo utekelezi. Alafu tunategemea kusikia sauti ya Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaongea na Mungu ukiwa unakula moja njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka utaratibu, anataka tumpe nafasi. Tenga muda wa kumtafakari Mungu. Mungu atapenyeza ujumbe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la tatu. Mungu ni wa mipango. Amen. Mipango yenye makusudi. Yeye habahatishi. Haleluya. Mungu wetu ni wa mipango thabiti. Amen. Sio kubahatisha, sio wa random. Haleluya. Haleluya. Kuna msomo anajua mambo ya random sampling. Sio? Yaani yeye yote tu ambaye atakuta ni sawa tu. Hujamtafutia vigezo, hujamtafutia sifa gani awe nazo. Kama utakufanya utafiti anasema, mimi nitakayekutana naye huyo huyo wa kwanza njiani ndio tutakayefanya nitahojiana naye. Sasa je, akiwa mtu kama mimi tu nataka wewe mambo ya afya, hajasomea mambo ya afya, utahoji, utapata data, utapata takwimu, utapata habari ambazo unazitaka. Kwa hiyo Mungu wetu ni purposive. Amen. Amen. Ni Mungu ambaye ana vigezo. Ana makusudi na maisha yetu.
Kama njia hivi nikimpa maelekezo Mama Mwendi, hii njia vipi ataweza? Anapokupa maelekezo maana yake ni dhahiri kwamba maanisha jua kwamba utatoboa. Haleluya. Kwamba huyu akipita hapa atatoboa, atatokeza, atashinda, anakuwa ana uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si imesoma katika Yeremia 29:11. Anasemaje baba? Ninayajua mawazo nawazia ninyi. Ni mawazo ya nini? Ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Ninayajua mawazo. Kwa Mungu anayajua mawazo yake anatuwazia. Anajua makusudi aliyonayo katika maisha yako. Sio kubahatisha, habahatishi na wewe, habahatishi na mimi. Anajua mawazo anayetuwazia. Kwa hiyo alipokuwa anawaambia wana wa Israeli, zungukeni ukuta huu, alikuwa na uhakika kabisa kwamba atafanyeje? Watatoboa. Haleluya. Wakizunguka ukuta huu watafanya nini? Ukuta utaanguka. Alikuwa na uhakika kabisa, hakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni sisi, sababu hatujamwamini Mungu vizuri, hatujamjua Mungu vizuri, hatujajua tabia ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anajua kutuelekeza hatua stahiki za kuzifuata katika kukabiliana na kila jambo liko mbele yetu. Haleluya. Kwa sababu yeye anakusudi maisha yetu, anajua hatua gani tuzichukue, upite wapi, ufanye nini ili uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu alifanya mipango ya makusudi kuwasaidia Israeli, na sisi tunaweza kuwa na imani kuwa Mungu anayo mipango thabiti katika maisha yetu ya kutusaidia. Kama Mungu alisema na wana wa Israeli waongoza kukabiliana na ukuta wa Yeriko, kuna wakati walivuka bahari ya Shamu, walipozuia bahari ya Shamu wakashinda, wakapita. Hata leo hii tuna sababu ya kumwamini Mungu tunayemwamini leo. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumwamini huyu Mungu na kumtumainia Mungu na kumwita huyu Mungu ambaye alituokoa kwamba Bwana, hata katika hii, hata hii Yeriko yangu kwa mbele yangu itaanguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na imani na Mungu kwa sababu ana mpango thabiti na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu yana maana sana na umuhimu kwa sababu Mungu anaandika historia ya kila mmoja wetu hapa. Amen. Mungu aliandika historia ya wana wa Israeli mpaka leo inasoma. Mungu ana mpango wa kuandika historia yako ambayo itasoma na watu wengine kwamba Bwana, yupo mtu katika nchi ya Mtwivila, yupo mtu anayemtegemea katika nchi ya Mtwivila ambaye moyo wake uko thabiti na mimi na anashinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuandikia historia katika yale unayopitia ili watu wengine wajifunze kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka historia yako. Anataka historia yako ikamilike. Usiogope, usiwe na wasiwasi. Mungu yupo kutushindia. Haleluya. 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 Historia yako bado ipo. Kazini kwako, historia bado ipo. Watu wataka kuisoma historia yako. Wasome huyu mtu wa namna gani, alikuwa mtu wa namna gani, au yupo mtu wa namna gani hapa katika taasisi yetu. Katika mitaa yako unayoishi, watu waisome historia yako, wajue kuna mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anakutana na changamoto atetereki. Hali kuna yupo anayemlilia, yupo anayemtegemea ambaye ni Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kupanda na kushuka katika maisha yetu yanaweza ikawa ni mambo tusiyotarajia katika maisha yetu. Yapo mambo ambayo tunatarajia katika maisha yetu, kupanda na kushuka. Leo uko juu, kesho uko chini. Leo una amani, kesho una amani. Leo uko hivi, kesho uko hivi. Kuna nini? Ups and downs katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yasituondoe katika mstari wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua kama kiongozi alipokabiliana na ile changamoto, watu wanakutana changamoto, hawajazoea hizo changamoto, wanataka kukata tamaa. Yoshua anasema imara kwamba hapana, yupo Mungu ambaye alinipa maelekezo. Mungu alipa maelekezo haya ni thabiti kwamba ni kweli ukuta utaanguka. Twende tutiane moyo. Haleluya. Tutiane moyo kama wana wa Israeli walikuwa wanazunguka ukuta wa Yeriko.
Yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu ndiye anajua kilicho mbele yetu. Anajua anatuwazia nini. Lakini pia Mungu yupo kutufanya imara ili tusitetereke katika yale ambayo tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Warumi 8:28.
Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Haleluya. Sasa Mungu anajua kusudi lako. Anajua kusudi lake la wewe kuwepo hapa Mtwivila, la wewe kuokoka. Anajua kusudi lako la wewe kuwepo hapa duniani. Anasema anafanya kazi pamoja na wale nini? Wampendao. Katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Tumesema kwamba Mungu ana makusudi kamili na maisha yetu. Haleluya. Kama kuna makusudi na maisha yetu, anajua namna gani atatupitisha katika hatua mbalimbali, katika njia mbalimbali. Njia zenye miiba utapita, njia zenye tambarare utapita, njia zenye maji mengi utapita, njia zenye moto utapita, zote hizo utazipitia, lakini anasema kwamba anajua kusudi alilonalo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Isaya 43 akasema kwamba utapita katika moto lakini hautafanya nini? Mengi. Utapigwa huko, unawezekana ukaja na vikombe vya kutosha. Si ndio jamani? Ukaja na vikombe vya kutosha lakini bado ufanye nini? Utaokoka katika jina la Yesu. Haleluya. Si Mungu anayesema jamani? Utapita katika hizo hali zote hizo lakini hautaanguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua, anasema wale wanaoitwa kwa kusudi lake. Tunataka kujua kwamba tumuombe Mungu atusaidie tujue kusudi lake katika maisha yetu ni nini? Ni yapi makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Huwa anasema kwamba wakati mwingine Mungu ana mpango kazi wako binafsi. Amen. Ana mpango kazi wako binafsi. Kama taasisi ilivyo na mpango kazi, Mungu ana mpango kazi na wewe mtu binafsi. Atajua leo unafanya nini, anakufanyaje, utafanyaje, utakulaje, utafanyaje, utaishije, utapita katika hali gani, zote hizo Mungu ana mpango kazi na wewe. Bwana asifiwe sana. Cha msingi ni kwamba Mungu atusaidie tujue kusudi ambalo Mungu anafanya nini, ametuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la nne, matokeo yanaweza yasije haraka kama ulivyotarajia. Matokeo yanaweza yasije haraka kama ulivyotarajia au ulivyotarajia, lakini unatakiwa kuendelea kumsubiri nani? Bwana. Unatakiwa kuendelea kumsubiri nani? Bwana. Ule ukuta ukaanguka siku ya kwanza. Amen. Wala hata dalili ya ishara kwamba sasa cracks zimeanza. Sio? Kwamba tunaona kwamba sasa siku ya kwanza tumepiga. Tunaona sasa kama kidogo kuna nyufa zimeanza kuonekana. Hakuna nyufa. Siku ya pili hakuna nyufa wala dalili haipo. Siku ya tatu hakuna kabisa kinachoendelea. Kuna vitu hivi kweli huyu jamani? Yoshua, una kama Mungu atupe maelekezo haya? Kuna watu walikuwa wanakubudu Yoshua. Bila shaka. Hivi haya maelekezo ni sahihi kweli? Ni sahihi kweli maelekezo? Mbona kama tunatwanga nyumba hivi? Mbona kama tunatwanga maji kwenye kinu? Mbona hakuna kinachoendelea? Ya tano, ya sita. Na hiyo ya saba, sio kama ni kwanza ya saba ufika, inawezekana pale mwishoni kabisa ya saba na kabisa ile ya saba ndipo muujiza wa nini unatokea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya kusubiri matokeo ambayo yanatokea katika maisha yako. Amen. Sasa kuna dalili, kwa sababu dalili ya mvua nini? Mawingu. Unawezekana hata katikati ya jua kubwa linawaka, kuna dalili mvua inanyesha. Haleluya. Huyo ndio Mungu tunayemwamini. Amen. Mungu wa utaratibu yeye anaojua wa kwake. Sio Mungu wa utaratibu wa wanadamu.
Haleluya. Mungu anajitegemea.
Amen.
Haleluya. Hebu soma hapo tuone kwenye Yakobo 5:7.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, msifitishe mioyo yenu.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndugu, vumilieni. Israeli walipaswa kuvumilia. Amen. Walipaswa kuvumilia hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Wakulima, ni mkulima kwa hapa. Hivi ikinyesha mvua ya kwanza, useme nitaka mvua tu ya kwanza nataka uvune. Kweli? Ipo hivyo.
Napanda hata haijanyesha.
Ipo hivyo. Utapiga mvua ya kwanza, utavuna ya kwanza, no, utapanda mbegu. Mvua inanyesha nyingine, utapalilia, inanyesha nyingine, unaweka mbolea, itanyesha nyingine. Kwa mpaka mwisho unataka matunda, huwezi kupata matunda mvua ya pili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wakristo tunataka tujifunze kuvumilia. Safari hii ya mchakato kwa huko kuta kwenye ukuta wa Yeriko tufundisha kuwa wavumilivu na Bwana. Haleluya. Kuwa wavumilivu na Bwana. Haikuwa rahisi. Amen. Haikuwa rahisi. Kama Israeli wangetamani kupata ule muujiza siku ya kwanza tu, wanapozunguka siku ya kwanza au mara ya kwanza tu wanazunguka ukuta uanguke au waza dalili yoyote, dalili yoyote ilionekana. Lakini mwisho wa siku ni Mungu ambaye yeye anafanya kwa uwezo wake mwenyewe. Haleluya. Tujifunza pia hata kwa yule alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa nani? Naam, sio? Kwa sababu Bwana, wewe nenda kaoge mara 7 tu inatosha. Is it possible? Ni Bwana wewe unaniambia nikaoge kule kwetu na mto mzuri zaidi ya huu Bwana. Nikaoge. Mtumishi akamwambia Bwana, lakini hicho kitu kidogo tu, wangekuwa wamekuomba pesa hapo nitajitokesha toa. Kazi ndogo tu. Lakini alienda mara ya kwanza hola, ya pili hola, ya tatu hola, ya nne hola, hata dalili hamna. Lakini mara ya ngapi? Ya saba. Ngozi safi kama ya mtoto mdogo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anataka uvumilivu. Kwa hiyo matokeo yako usikatishe tamaa. Hali ulionayo usikatishe tamaa. Usikale unaomba, unaendelea kutafuta Bwana, ngoja Bwana, mbona sioni? Sioni hata dalili. Hapana, Mungu anafanya kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tujifunza kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Amen. Walitembea kwa kuzunguka, waliweka kambi, lakini nafika wakati walikaa wakachoka, wakaendelea, safari ikaendelea, mwisho wa siku ukuta ufanye nini? Ukaanguka. Haleluya. Tukiweza kutafuta muda mwingi kusoma huo mchakato wa kuzunguka ulikuwa unakuwaje? Yamkini walipofika mahali pa kulala, kulala, watazunguka mzunguko mmoja. Haleluya. Lakini mwisho wa siku mission yao ilitimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Usome katika Isaya 40:31.
Isaya 40.
Isaya 40:31.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anazimia hapo? Kuna mtu ameweza kuzimia zimia? Kuna dalili ya kuzimia zimia, kukata tamaa. Yupo mtu namna hiyo? Hapana, katika jina la Yesu usizimie. Bwana anasema huwapa nguvu wale wazimiao. Watapaa juu kama nini? Kama tai. Wale wangojeo Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama unamngojea Bwana hautachoka. Hautazimia. Endelea kuwa mtu wa subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yako yasikukatishe tamaa.
Endelea kumsubiri Bwana. Namba 5, tunajifunza kwamba hatujitoshelezi sisi wenyewe. Amen. Hatujitoshelezi sisi wenyewe, tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Kama Israeli wangezunguka ukuta huo, wangezunguka sana tu na wangezunguka bila mafanikio yote. Wangepiga kelele, wangepiga tarumbeta, yote haya bila nguvu za Mungu ukuta wa Yeriko usifanye usingeanguka. Yamkini kuna mtu anataka jaribisha kwamba mbona wana wa Israeli walizunguka ukuta, mbona mimi leo nizunguke nione. Nizunguke huu ubuyu mkubwa ulioko hapa katikati yangu, nizunguke nitumie maelekezo yale ambayo Waisraeli walitumia. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Na tusikalili katika maisha yetu. Kama Mungu alimsaidia mweni kwa namna tofauti vile, sio vile ambavyo Mungu atasaidia mimi. Formula ya kila mmoja Mungu anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kinahitajika pale nini? Ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Hatutoshi wenyewe kwenye changamoto tunazopitia. Yeriko ambayo iko mbele yako, huwezi kukabiliana nayo kama huna nguvu za Mungu. Tunamhitaji Mungu kukabiliana na Yeriko kwa nguvu zote, kwa ujasiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe hatutoshi. Wewe mwenyewe hautoshi. Unamhitaji Mungu. Haleluya. Kanisa tunamhitaji nani? Mungu. Kama kuna vita inayopigana na juu ya kanisa la Mungu mahali hapa, tunamhitaji nani? Mungu. Hatuhitaji uzoefu wetu wa kukaa muda mrefu. Hatuhitaji usomi wetu, elimu yetu juu ya kupambana na haya yote. Tunamhitaji nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.